Mimi nataka nitengeneze kitambulisho, natengeneza vipi? Njoo tuangalie hapa tunatengenezaje vitambulisho. Cha msingi ni kujua design yako ya kitambulisho nataka iwe vipi. Kwa hauna kumbukumbu, fungua Google, fanya search, utafute kitambulisho gani ambacho wewe unakipendekeza. Kwa mfano kuna vitambulisho hivi vidogo vidogo ambavyo ni kama hiki kuna kilaza, na kuna hivi virefu kidogo, na kuna hiki ambacho kinakuwa kinavaliwa kama hivi. Kwa kama unahitaji kiwe hivi, utatumia hiki ambacho hata mimi nakihitaji hiki. Yaani mimi nitafanyia mfano kupitia hiki. Chukua rula, pima kitambulisho nchini mwako kina ukubwa kiasi gani, kwa sababu kila nchi ina vitambulisho vyake. Kuna baadhi ya nchi vitambulisho vidogo, vingine vikubwa kidogo, vingine kwa angalia nchini kwako ipoje. Lakini kawaida karibia vyote vinakaribiana, havitoki mbali sana na Visa card ya benki. Kwa mimi nitakuja hapa, nahitaji labda kitambulisho hiki hapa. Kwa maana nitaangalia kitu cha muhimu ni ukubwa. Ukubwa ni nini? Maana yake urefu wa kitambulisho na upana. Hapa imeandikwa 263 mara 3.88. Ndio nini? Sasa tuangalie. Mimi nitaandika, nitakuza 263 mara 3.88. Angalia unapoandika kwenye Publisher ukaona kuna rangi nyekundu, inamaanisha hivi kuna maneno chini hayaonekani. Kwa zidisha, tanua lidimba ili uone. Kwa maneno hayo hapo. Nasoma vipi? Hii namba ya mwanzo hii inakuwa ni upana hii, na hii namba ya pili hii ni urefu. Yaani maana yake hivi, upana kwa urefu ndio inavyokuja. Kwa maana yake imara, maana yake inamaanisha inawakilisha baada ya mara, baada ya hiyo herufi ya mara inamaanisha ni inakuja maelezo ya urefu. Kama amekuandikia utasoma, kwa sababu mwingine anaweza kageuza geuza wewe mwenyewe tena unavyohitaji. Mimi nataka kitambulisho changu kiwe hivi, ambapo kitambulisho hiki nikitengeneza kitakuwa kama hiki, yani kama hiki. Sasa nakitengenezaje? Njoo tuanze kudesign. Hapo utatumia shape hii, nitaiweka nje. Uzuri Publisher na kuhusu imekugia nafasi hapo, unaweza kuhifadhi vitu vyako ambavyo unahitaji kutoka kwenye printing. Yani hapa sasa hivi ningebonyeza Control P, kile kidude kitaonekana, kile kimekaa tu pale, ili niwe nakiona wakati nafanya kazi kama nitahitaji kukirejea. Kwa naweza nikaweka picha zangu huku, vitu mbalimbali nikaviweka hapa ambapo baadaye nitavitumia. Ninaweza kufanya hivyo. Yaani mimi naweza nikachukua picha yangu moja kwa moja hapa, nikaja kwenye download, kuna picha ambayo nitaitumia kwenye kitambulisho, labda hii. Badala ya kukaa hapa nitaiweka hapa. Pia uzuri wa Publisher ni kwamba picha inapokuja na kuwa tayari ishakuwa wrap, kwa maana yake haina tena iganda ikatai kutoka, iko hivyo. Okay, mimi nataka nitengeneze kitambulisho cha ukubwa huu. Utachukua shape, chukua shape, shape ni hapa, chukua hiki kidude kichore. Usikichore bila kujua ukubwa, kwa maana utakichoraje kila kitu pap. Halafu katika formatting yake huku uzuri wa Publisher imekuwekea kabisa vipimo, unaweza kupimia. Kwa hapa nimekuandikia sehemu ya kuandika vikokoro vyako. Angalia hapa, height maana yake hii height ndio urefu na hii width ndio upana. Kwa maana nitafanya hivi. Hapa tumesema huu ni upana, huu ni urefu. Kwa maana mimi nitaandika katika upana, kwenye urefu ni huu. Kwa maana itakuwa 3.88. Nitaandika hapa 3.88. Nikiachia utakuta upana umefanyaje? Umezidi. Na hapa nikiandika nitaandika 2.63. Kwa nitatoka, nitabonyeza hapa hapa chini. Tayari shafanyaje? Hiki ukubwa huu ndio huu ambao nimefanyaje? Nimeuona hapa. Naendelea vitu vingine sasa. Nakuja kutengeneza nini? Nakuja kuweka mwingine tena ambayo kinaonekana kidogo. Hii karatasi ni A4, si sawa. A4 ni kubwa zaidi ya kitambulisho. Kwa si sawa iko. Kwa sasa hivi ukubwa wa size wa kitambulisho nishaupata. Nikitaka kutengeneza box nyingine sio lazima tena nije hapa ndege tatu sijui nini, no. Kiasi cha kubonyeza control kokota box nyingine hii hapo. Ila kwa sasa hivi hatutengenezi, tutatengeneza hapo baadaye. Kwa sasa hivi nitatengeneza nini? Nitatengeneza design ya nje, ndio nini? Yaani uso. Mfano umeona huu unaitwa uso. Kwa nitatengeneza uso, nataka uwe vipi? Uwe kama hapa ilivyo, kuna nyumba marembo marembo, sijui vigogoro gani.
au vipi? Kwa hiyo utakuja hapa utatengeneza uso. Natengenezaje uso? Maana hapa una design kitambulisho chako nataka kiwe vipi hapa. Kwa maana mimi nahitaji kwanza rangi, maana nitabadilisha kitambulisho kiwe na rangi, sitaki rangi, nitaweka labda hii iwe nyeupe tu, nikione cheupe kina uzio. Nitachukua hii picha itakaa hapa. Nitaichukua hii picha nitaiweka hapa. Ikija hivi inamaanisha hii picha ni kubwa kuliko kitambulisho changu. Kwa maana nitapunguza, bonyeza shift alafu ushike pembeni ili picha yako ikawa sawa. Picha hapa inaonekana ipo chini ya kitambulisho changu. Nadhani tumesoma, mwambie bring forward, ataileta mbele. Okay, labda mimi nataka hii picha isiwe hivi ilivyokuwa. Angalia ili uone vizuri, kuza hapa ili kitambulisho chako kione vizuri wakati unafanya nacho kazi. Kitambulisho changu hiki hapa. Hii picha naweza nikaipunguza tena kidogo, pap mpaka hapo. Naweza nikaiweka hapa. Naweza nikaiweka hapa. Huo mstari inamaanisha sasa hivi upo katikati, kwa hiyo unaweza kuachia. Kwa hiyo naweza nikaweka hapa. Hii picha nataka iwe duara. Njoo tumesoma kitu kinaitwa crop to shape. Njoo hapa mwambie crop to shape, weka chagua duara. Labda mimi nahitaji duara hili hapa. Pap. Bonyeza nje, picha ya hapo ipo ndani ya duara. Kwa hiyo ibaki nini? Ni kiasi cha kilichobaki sasa hivi ni kuandika majina na vitu mbalimbali. Nitaandikaje? Chukua text box, andikia nje ili sije kukupa tabu. Kuandikia hapa. Andika labda jina. Kwa hapo taacha space kwa jirani ya kuandika jina. Labda mimi nitaandika jina langu kabisa. Sababu kawaida wewe unajaza vitu vyote mpaka majina unakuwa unapewa kabisa. Kwa nitaandika hapa mara meali, maana yake ndio mwenye jina. Okay, nitaweka nini kingine? Nitaweka title. Kikawaida kuna jina na title. Nitaandika hapa title, yani cheo. Cheo. Kama unataka kuandika Kiingereza wewe mwenyewe ndo muandaaji. Kwa hiyo haikuhusu. Unaweza kusema name kama vitambulisho vya watu wa nje, labda wapo mtu hapo, watu hapo nje ya nchi. Unaweza kumwambia jina. Mimi nipo labda Uingereza, jina sasa mimi sielewi jina ndo nini. Labda ndo polisi amekusaidia, amekusimamisha. Nionyeshe ID yako, umeandika jina ndo nini sasa? Kwa hiyo utaambia new, nini utaambia name, kisha utaambia hapo title na vitu mbalimbali. Kwa lazima kitambulisho chako kiwe na nini? Of course kitambulisho chako kitakuwa na jina la kampuni ya kitambulisho. Ndio nini? Yaani hiki kitambulisho kakitoa nani? Au wewe tu unatembea nacho ili mradi. Upo? Kwa maana hapo utaandika jina la kampuni hapa juu, labda sijui NK Computer Training. Kwa mfano mimi natengeneza vitambulisho vyangu. Kwa maana nitaandika jina la kampuni yangu hapa, ambapo NK Computer Training hapa inakuwa kama nini? Haina mambo sijui ya nini wa nini. Inakuwa hii, huyu ndio mmiliki wa kitambulisho. Kwa mmiliki wa kitambulisho unaweza kumweka juu kama hapa, maana yake picha ukaishusha chini kidogo. Unaweza kumweka hapa juu. Au wewe mwenyewe ukachagua sehemu ambayo unaweza ukamweka. Umeona? Unaweza kumpamba pamba huyu ili ionekane ipo smart zaidi. Kwa utapamba pamba kama unavyohitaji wewe mwenyewe, utatumia hapa maandishi, kuna vitu kibao kama nataka hiyo hiyo utaweka kama hivyo. Umeona? Uta design kama tulivyosema, wewe kazi ya kudesign kazi yako kwa unaweza ukaenda kutafuta picha huko nje ukadesign, ukatafuta malembo, vitu mbalimbali malembo mimi napata wapi? Njoo Google mwambie nataka PNG, andika kitu ambacho unakihitaji. Unaweza kaandika bwana inahitaji border, andika border, inaitwa border. Sababu kwenye kitambulisho unahitaji border, unahitaji vitu vingine. Alafu andika PNG. Watakuletea border mbalimbali, umeona? Kwa hiyo unachagua border ambayo unahitaji kuiweka. Hii border inafanya kazi gani? Unapamba kitambulisho chako. Yaani kuna vitu ambavyo utaviweka kwenye kitambulisho. Labda kwa mfano hii kitambulisho cha mwanzo ambacho tulikuwa tumekitazama pale. Mimi nilifanya makosa, nitaichukua hii. Nitarudisha nyuma huku. Nitafungua hapa, nita search hapa. Ili ije hapa, nitamwambia images. Angalia kitambulisho kiko wapi, kile kitambulisho chetu. Bodi ambayo tunaikusudia ni, unaona malembo malembo tunakusudia sisi. Kwa nataka kuweka malembo malembo kama haya, utatumia hivyo. Kifupi mambo ya kudesign wewe tena si hatuhusu, weka huko design. Mimi naweka tu hapa mfano, kwa maana nitaweka jina hapa. Nitachukua hii nitaweka hapa. Nitaweka pia nationality na vitu mbalimbali.
Unaweza kuandika nation au nationality, yote sawa. Kwa utaandika hapo kama Tanzania, kama sijui umetokea mbinguni, utajua mwenyewe. Unaona? Utapangilia vitu vyako, utamaliza. Nini kinafuata baada hapo? Hiki kitambulisho tufanye hapa kishamalizika, nisha design imemaliza. Kikawaida kitambulisho kina mbele na nyuma, kwa maana unatakiwa design nyuma. Sasa ili design nyuma bila makosa, bila ya uzio kupotea, unafanya vipi? Ndio somo ambalo linakuja hivi sasa. Kitu cha mwanzo kabisa, chukua hivi vitu vyote hivi viweke kwenye group hivi. Hivi vyote vikusanye viweke kwenye group. Hivi bonyeza shift alafu bonyeza hizi sehemu zote ambazo vipengele vipengele vyote hivi. Njoo hapo mwambie group. Faida yake nini? Sasa hivi hiki kidude chote kimekuwa ni kimoja, yani kikokota kinaenda chote, mkiona hiki. Kwa hiyo inakuwa ni kitambulisho kimetimia yake. Umeona hapo? Nitakiweka sehemu ambapo nahitaji. Kwa nitaweka hapo, nitaseti kama ninavyohitaji. Angalia. Katika kuprinti kitambulisho usisahau. Usije ukachukua hapa ukasema nyuma nitaiwekea hapa. Hapa nitaweka nyuma, hapa mbele. No, kitambulisho hakitengenezwi hivyo, kwa sababu ukiweka hapa mtu akija wakati wa kuprinti kitaprintiwaje? Kitaprintiwa kwenye karatasi moja, kwenye peji moja mbele, yani sura ya kitambulisho mbele na sura ya kitambulisho nyuma. Sasa ukikata inatokea ni haitokei kitu, itatokea ni karatasi moja. Kwa maana inabidi nikate afu niunganishe kwa gundi, kitu ambacho sio, yani haipo hivyo, kitambulisho hakitengenezwi hivyo. Kwa mimi nafanyaje? Hii ni peji moja. Kwa maana unataka nyuma, maana tukisema nyuma ya karatasi maana ni peji ya pili, ambapo itabidi ufungue peji nyingine huku chini kwa ajili ya kuweka hiyo nini nyuma ya karatasi. Kwa mimi nitafungua peji nyingine, nitamwambia duplicate page, ataniletea page nyingine hapa. Na hii ni njia nzuri ambayo itakusaidia wewe kuhifadhi nini? Kuhifadhi masafa. Njia nyepesi ni kutumia duplicate. Kwa njia nyingine utaiona hapa, lakini njia nyepesi ni hiyo. Acha turudishe nyuma. Kwa mfumo huo mimi nitafanyaje? Kwanza nitadesign hivi vitambulisho vyangu hapa vikae vingapi? Kwa mfano mimi nataka hapa viwe kwa mujibu wa vitambulisho hivi hapa mwisho ni viwili. Hakikisha unabonyeza shift ili kuoneshe. Angalia, unaposet set vitu vyako, hakikisha huo mstari mwekundu unatokea huo. Huu mstari inamaanisha hivi, kwa sasa hivi usawa huu wote ni mmoja na usawa huu wa chini wote ni mmoja. Kama unapata tabu kupata huo mstari, pale pale kwenye format yako njoo huku kwenye measurement, ukibonyeza atakuletea hiki kidude, atakusomea kila dimbo unapolibonyeza na kusomea usafu masafa yaliyopo kutoka mwisho wa karatasi. Yaani kwa mfano hapa angalia, hii x inamaanisha masafa kutoka mwanzo wa peji hapa mpaka ilipokuwepo kitambulisho, na hii y inamaanisha masafa kutoka huku juu mpaka kitambulisho kilipo. Kwa hapa sisi tunahitaji masafa yawe sawa kutoka juu kuja hapa, kwa maana yake hii pointi 63 natakiwa pia iwe huku hivyo hivyo. Nikibonyeza hapa papa nitakuwa isome pointi 63. Hii imechange kwa nini? Kwa sababu masafa kutoka hapa mpaka hapa ni madogo ukilinganisha kutoka hapa mpaka hapa. Kwa natakiwa iwe hivi, unaona ziko sawa hizi. Zikiwa kama hivi maana yake hapo iko sawa sawa inapompatia. Okay, upande wa ukubwa ni sawa sawa. Ukubwa huu, ukubwa ni hapa huu, ambapo hii ni upana na hii ni urefu. Upana ni 263 na hapa nikibonyeza natakiwa iwe hivyo hivyo 263. Kwa hiyo iko sawa. Kwa hapa ilipo nikija kuprinti itatoka usawa mmoja. Hii inasaidia nini? Inasaidia wakati wa kukata kitambulisho cha background, kwa sababu ili nikiprinti iwe huku na huku, mtu akigeuza huku anakuta background, akigeuza huku anakuta uso, pasina hata kupishana japo hata kitu kimoja. Nipata sijui hapo. Kwa hiyo utaitumia kwenye kuseti kama utapata tabu kuona huo mstari. Kama utaona una tabu. Okay. Mimi nishamaliza nishaeka hapa viwili. Hapa chini naweza kuweka vingine viwili. Kwa hiyo nitafanyaje? Chukua copies, bonyeza pap, bonyeza pap. Chukua copy. Jinsi nzuri ya kuchukua copy ni nini? Bonyeza control, shusha chini. Bonyeza shift, shift inakuwekea mstari ufanane. Yaani hapa ufanane kivipi? Kwa hapa kinachomata hapa ni nini? Kinachomata hapa ni umbali kutoka kwenye mstari huu, umbali kutoka kwenye mstari huu mwanzo wa karatasi mpaka kilipokuwepo kitambulisho. Unatakiwa umbali uwe sawa sawa, ukitofautiana tu umeharibu. Kwa maana hapo utatumia ile measurement au ndio kama tulivyosema utatumia shift wakati una set.
Umeona? Au utatumia huo mstari. Umeona mstari umekuja, maana inamaanisha hivi. Sasa hivi usawa huu ni mmoja. Maana yake nikitumia ile measurement tena hapa pap, utakuta hapa ni hapa kutoka hapa nitakuwa ifanane na hii. Hapa ni 6, hapa ni 0.67, hapa ni maana yake imetofautiana. Lazima nihakikishe inakuwa 0.67, 0.76 hii hapa, ambayo hii tulisema ndo hii ya huku. Kwa hii inatakiwa iwe moja 0.76. Kwa hiyo inatakiwa iwe 0.76. Kwa hiyo iko sawa kwa hapo. Na hii hapa inatakiwa iwe, hii hapa inatakiwa iwe ngapi? Hii hapa inatakiwa iwe 4.78. Nikibonyeza hapa pap pia na yenyewe 4.78. Kwa hiyo iko sawa. Ama hii kutofautiana kutoka hapa kuja hapa, hiyo sio tatizo, madam tushaithibitisha hii hapa ikiwa sawa hapa ni sawa na hii iko sawa. Maana yake hapo hatuhitaji tab. Moja kwa unaweza kuthibitisha inatakiwa umbali huu ambao hii ni y ya hapa, umeona hii y. Sasa hatuhitaji y kwa sasa hivi. Kwa hiyo y haina umuhimu kwetu sisi. Kikusi tulikuwa tunahitaji ni hapa. Kwa madamu hii iko sawa ambayo ni 477 na hii hapa ni 478, 478 na hii hapa ni 478, basi hii 63 si hatuhitaji kwa sasa hivi kwa sababu hii ni umbali kutoka huku juu kuja chini. Kumbuka hapo kitambulisho kifanyaje? Kipo sawa na huu ni uso. Nataka nitengeneze sasa background, nataka nitengeneze nyuma ya kitambulisho. Inakuwaje? Kutengeneza nyuma ya kitambulisho njia nyepesi ili usikosee hiyo measurement na ukaja mwisho ukatoka ukaprint ukaona hiki kimesogea huku, kimesogea huku, fanya duplicate, mwambie duplicate. Pap. Basi. Ina maana gani? Ina maana hivi, karatasi hii hapa usawa ambao peji hii ipo, vitambulisho vipo, ndio usawa huu. Pia utajua, angalia ukibonyeza peji na hii hauoni tofauti, maana inamaanisha zipo sawa sawa. Yaani kwa mfano mimi nikisogeza hii mbele kidogo tu hapo pap, nikibonyeza hapo utaona kuna tofauti. Umeona kama kitu kimesogea, inamaanisha hapa haziko sawa. Kwa hiyo hivyo. Lakini nikibonyeza sasa hivi huoni tofauti yote, inamaanisha ziko sawa sawa. Inatakiwa ziwe hivi ili ninapokwenda kuprint iwe kazi yangu tu ni kukata, hamna kitu ambacho kimeenda pembeni. Kwa sasa hii peji ya pili hii ndo tunaita mgongo nyuma, background. Hii hapa ni uso wa kitambulisho. Unaweza kaandika uso wa kitambulisho ili ukumbuke. Kwa naweza nikachukua hapa nikaandika uso wa kitambulisho. Hii hapa ni uso. Nitaiweka hapo kwa mfano. Huu ni uso, ambapo hii ya chini hii sio uso. Umeona hii nyingine, hii hapa ni, hii ni mgongo. Si tunaita mgongo, si tunaita sijui. Hii ni nyuma ya kitambulisho. Nyuma. Kwa maana ile pale ni mbele, hii hapa ni nyuma. Hapo. Kwa unajua sasa hivi. Hapa nafanya kazi uso, hapa nafanya kazi nyuma. Take care. Chochote unataka kubadilisha huku, unatakiwa uwe makini. Hakikisha vitu vyako vyote unamaliza kwenye kitambulisho hiki cha mwanzo kabla hujaja kufanya hivi. Yaani kabla hujafanya copy na vikokolo hivi, hakikisha unafanya mambo yako yote hapa ili vingine vyote vifanane na hiki. Haiwezekani ukatoa huku tarehe kitambulisho kime expire leo, huku kina expire jana, huku kime expire juzi, hiki kime expire sijui mtondogo. Haiwezekani kwa kitu. Lazima vitambulisho vionekane vime pamoja. Kwa hiyo sio muhimu, kwa sababu kila mtu kitambulisho anapanga mwenyewe, huyu kaja kuchukua lini. Hii anakusudia kwenye upande wa nembo. Inawezekana hapa angalia computer NK Computer Training vizuri, afu kuonekana imekosekana, kuna kosa G haipo. Maana inamaanisha kila kitambulisho ulikuwa umeandika peke yake peke yake, hayo ni makosa. Kwa nitakuja hapo kwenye uso, nitafanyaje kwenye uso? Uso ni kawaida sura tuhitaji, kwa maana nitafanyaje? Ili kuondosha mambo ya sura, mambo ya nini, mwambie ungroup. Pap, ungroup, na hii pia hii ungroup. Mwingine ataniambia sasa kwa nini si ungroup kubwa alafu nikaja kuset tena? No, itakupa tab. Fanya hivi ndio njia nyepesi zaidi. Ungroup kimoja kimoja hapo. Ungroup. Kama utahisi kitu kimesogea, rudi nyuma. Yaani bonyeza control Z. Ungroup. Kwa sasa hivi nakuruhusu kufanyaje? Kufuta hizi. Kwa nitafuta pap, futa hizi, futa hizi. Futa hizi nyuma tuweke hata jina la mwenye kitambulisho. Hii ina haja, ina umuhimu. Pamoja kwa na unaweza kuweka nembo ya mwenye kitambulisho, lakini sio jina. Kwa huko nyuma unaonekana nini? Unaweza ukaacha kweupe au ukaweka expire date na vitu kama hivyo. Angalia kufuta usione simple, usione rahisi, ni kazi kidogo. Mfano Fanya hivi, bonyeza kisha mouse unaiweka pembeni mpaka inakuwa hivyo kama sijui nini hiyo. Bonyeza mara moja, bonyeza kwenye hiyo hiyo pembe, yani hakikisha unabonyeza kwenye hiyo pembe pap, yani iwe hivi. Hapa sasa hivi nibonyeza, nikifuta sasa hivi itafutika. Kinyume na hivyo haufuti, utacheza. Unaona hapa ufuti hapa, lazima ubonyeze katikati ya video afu ndio ufute. Yani ubonyeze hiki kidimba, ukibonyeza wakati mouse iko vile afu ndio ufute. Kwa hapa hivyo hivyo. Kwa hii ni nyuma, bonyeza save, nita save kitambulisho changu kwa hapa mbele, hapa nyuma. Unaona, mbele nyuma, mbele nyuma. Hapa inakuja umuhimu wa kujua Photoshop kwa sababu sura hizi sio unachukua tu pap. Kuna wengine wanaenda kupiga passport size, waliopiga passport size hawajacheza na sura katika nini Photoshop, hawajaongeza mwangaza, labda picha imetolewa imefifia. Kwa hiyo kazi utaifanya wewe, pamoja kuwa si muhimu sana kwa sababu yeye anatakiwa aje kwako ikufuru, ila muda mwingine mtu anaweza akakuletea kitambulisho, picha akaokota tu sehemu yote akakuletea wewe, kwa sababu mtu ajali, utamwandaa, ila sio kazi yako, sababu kazi hiyo ni kazi ya mpiga picha. Kwa kama tulivyosema hapo, teka unachokihitaji wewe, kama ni rangi, labda nataka hapa rangi nyuma iwe labda rangi fulani kama mfifio, njoo hapa mwambie bwana niwekee shape, labda nataka rangi kama hii. Kwa kitambulisho changu nyuma kitakuwa rangi hiyo. Ukifungua peji katika rangi ambayo, yani ukifungua hii shape wakati ushapaka rangi itakuonyesha rangi gani umetumia. Kwa hapa nimetumia rangi ya kutoka juu hii ya pili. Nitakuja hapa pia nitaweka hiyo hiyo kutoka juu ya pili hapa. Pap. Nitakuja hapa. Rangi ya mwisho kutumia ndio ambayo inatokea hapa. Kwa maana wewe bonyeza tu hapa itakuwa ndio hiyo hiyo, umeona? Kwa mfumo huo nini? Maana yake hata hii za huku nazo pia lazima ziwe na rangi. Rangi lazima zifanane. Kwa maana nitaweka pap, umeona? Pap. Inawezekana kwa kitambulisho huku na rangi, huku hakuna rangi, utakuwa na hii design ya mwaka gani tena. Kwa iko hivyo. Uta design mpaka utamaliza unachokihitaji. Angalia kitambulisho hatuweki border kubwa, no, tunaweka tu baada ya mistari hapa kama marembo kama tunahitaji, lakini sio border hiyo, mboda huo no. Kwa kitambulisho hapo tumekimaliza. Control P naenda kuda nini ku print. Kwa hapa ni page ya mwanzo na hapa ni page ya nyuma. Zitatoka sawa sawa, kwa maana wakati wa kukata itakuwa ni rahisi, nitakata tu kwa kupitia mkasi. Mwambie akukatie yeye mwenyewe kwa sababu yeye anakuwa akasha hivyo vitu kavizoea, anakata bila kukosea.